Baada ya eneo bunge la Garissa Township kusalia bila mbunge kufuatia Aden Duale kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi, jitihada za chama cha UDA kuhifadhi nafasi hiyo zimefua dafu. Shemejie Duale, Barrow Dekow Mohamed ametangazwa mshindi baada ya kujizolea kura 11,572.
I want to take this opportunity, first of all, to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this win. I want to also thank the people of Garissa constituency.
We did this seat, we delivered to our president as a gift for New Year gift. It's called the New Year gift. We are one family. We love each other.
Mpinzani wake wa karibu Nasir Dolal Mohamed wa chama cha UDM alipata kura 8,158. Dolal Mohamed ambaye amewania kwa mara ya tatu amekubali matokeo.
I am still here. This is a competition. It has ended peacefully. The most important thing is peace within our town or constituency.
Katika kaunti ya Murang'a kulikuwa na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kandara kufuatia Alice Wahome kuteuliwa kuwa waziri wa maji. Charles Karanja alipata kura 21,650 na kuibuka mshindi.
The politics of projects are outdated. They no longer have a place in our democracy. We move forward. We have a work to do. Our Kandara work to our people begins now, begins today.
Mgombea wa chama cha Ford Asili Njau Mbucho alimaliza wa pili baada ya kupata kura 14,678. Ushindi wa chama cha UDA katika maeneo bunge hayo mawili kwa sasa umebakisha muungano wa Kenya Kwanza kusalia kuwa walio wengi bungeni. Muungano huo una wabunge 179. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.